Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tuko hapa uwanja wa ndege wa Mwanza kuwasubiri klabu ya Yanga ikiwa ni kwenda kumenyana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi huu wa 3 mwaka 2022 katika uwanja wa CCM Kirumba. Na kama hali jinsi ilivyo hapa, mtazamaji wa Mpenja TV, unavyoona hapo ni washabiki lakini pia wapenzi na wadau wa soka ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege wa Mwanza kuja kushuhudia Yanga Sports Club wakiwa wanawasili hapa. Ukiona hapo washabiki wa Yanga ni kwa namna gani wana furaha na shauku kwelikweli kuweza kuwaona wachezaji lakini pia viongozi wa Yanga Sports Club wakiwa wanawasili hapa, ikiwa ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club. Katika michezo 16 Yanga Sports Club ambao tayari wameshacheza, wameshinda michezo 13, lakini wametoa sare michezo mitatu huku wakiwa na alama 42 wakishika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini huku kwa wapinzani wao Geita Gold ambao wao ni wenyeji wa mchezo huu, katika michezo 16 wameshinda michezo mitano, wametoa sare michezo 6, lakini pia wamepoteza michezo mitano. Ni kwa namna gani ambavyo unaona mtazamaji wa Mpenja TV mchezo utakuwa ni muhimu, lakini pia utakuwa na ugumu kwa kiasi ukiangalia tu msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Geita Gold wao wana alama 21 wakishika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mpenja TV tumedhaminiwa na Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa maroli aina ya FAO, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Money. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume, na bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi tembelea maduka ya Vunja Bei yaliyopo sehemu mbalimbali hapa Tanzania uweze kujipatia jezi yako original na kwa bei nafuu kabisa. Kinachoendelea hapa katika uwanja wa ndege wa Mwanza, mtazamaji wa Mpenja TV, ni shangwe hilo la washabiki, wadau, lakini pia wapenzi wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza hapa kuja kushuhudia Yanga Sports Club ikiwa inawasili tayari kwenda kumenyana na Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2022. Washabiki wanaonyesha furaha kweli kweli hapa katika uwanja wa ndege wa Mwanza, kila mmoja akionyesha na bashasha na shauku kuwaona wachezaji lakini pia viongozi ambapo siku ya Jumapili watakwenda kumenyana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Furaha imekuwa ni kubwa na shangwe limekuwa ni kubwa kweli kweli. Ukitizama hapo utaona kwamba wana Mwanza ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wameimisi klabu yao ya Yanga. Na kwa kuwa si muda mrefu sana tulishuhudia mchezo wa kombe la shirikisho la Azam katika uwanja wa CCM Kirumba kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbao, na leo Yanga Sports Club wamerudi tena katika ardhi hii ya mkoa wa Mwanza, ikiwa wenyeji wa mchezo wa ligi kuu ya NBC ni Geita Gold, wanakwenda kuwakaribisha wanajangwani hao Yanga Sports Club. Mpenja TV tuko Mwanza kuweza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika mchezo huo.
Kuanzia Yanga wanavyowasili hapa katika uwanja wa ndege wa Mwanza, lakini pia kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada pia ya mchezo huo. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na ikikupendeza pia kushare YouTube channel yetu kwa jina la Mpenja TV. Tayari Yanga Sports Club wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Mwanza, na ambaye ameongoza msafara huyo ni kocha wa magolikipa Milton Nienov, ndo ambaye ameongoza hapo msafara wa magolikipa, ameongoza msafara wa unaona hapo ni Paul Godfrey Paul Boxer huyo. Wachezaji wa Yanga Sports Club wao wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa Mwanza wa ndege. Huyo ni Salum Abubakar Salum Shua Boy, namuona Deus Kaseke, namuona Bakari Nondo Mwamnyeto, namuona Djigui Diarra, namuona Dickson Job, Heritier Makambo, namuona Chico Ushindi, namuona Zawadi Mauya, namuona Ibrahim Abdallah Ibra Bacca, lakini pia namuona Yasini Mustafa, naona pia Dennis Nkane, Dickson Ambundo, Yusuf Athmani, Kibwana Shomari, Fiston Kalala Mayele, yani Kibangala, lakini pia kocha mkuu wa Yanga Sports Club Nasreddine Mohamed Nabi naye amewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Mwanza tayari kwenda kumenyana na Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 6 mwezi huu wa 3 mwaka 2022 katika
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.